Gani?
Mimi nitaongoza shukrani kwa mabinti ambao tumekaa muda mrefu, ambao tumepata sana vichwa.
Ambao ulikuwa na mpango wa kunikimbia. Malizia kabisa.
Baba, mimi nakupenda.
Haya bwana.
Yaani mimi nakupenda baba, sijawahi kuwa na hilo wazo na sitokuwa na hilo wazo na halitokuja kutokea.
Haya, tuongoze shukrani.
Shika neno. Sema Mungu Baba, kwa mamlaka ya nguvu ya damu yako Mungu Baba yetu unayeishi na sisi juu ya nchi, leo lango la leo la nuru moja halisi, tunakushukuru kwa ajili ya mahali ambapo kanisa lako tumefika kwenye hili lango la shukrani. Baba Mungu, tunasema asante, ninakushukuru kwa ajili ya mimi binti mzuri mrembo, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninasema asante hata kwa ajili ya maisha ambayo we Mungu umenipa neema na akili kubwa ya kutisha, hekima, maarifa, ufahamu wa kujua we Mungu Baba uliyekuja kuishi na sisi juu ya nchi. Ninakushukuru kwa ajili ya kunipa baba wa rohoni, ninakushukuru kwa ajili ya kunipa mama wa rohoni ambao wamenilea kwa ajili ya kujua we Mungu Baba yetu, kuweza kukuabudu katika roho na kweli. Mungu Baba, ninasema asante, ninakushukuru hata kwa ajili ya hichi kituo ambacho tumefika mahali pa shukrani. Ninakushukuru kwa ajili ya yale maswali ambayo niliyokuwa nikijiuliza yasiyokuwa na majibu. Mungu Baba, ninasema asante, ninakushukuru hata kwa ajili ya wale mabinti wenzangu waliokuja kuomba ushauri. Mungu Baba, wengine niliwapa ushauri mzuri sana. Mungu Baba, ninakushukuru. Baba Mungu, ninasema asante, ninakushukuru kwa ajili ya hichi kituo cha shukrani ambacho kimefika mahali pa ukamilifu na utimilifu wako Mungu, kila mmoja kupewa haja ya moyo wake. Ninakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya ule utajiri mkubwa ambao lango la leo umewachilia kwa uhalisia wako. Mungu Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kutupa vichwa wazuri, kwa maana kwenye hekima yako Mungu, ufahamu wako Mungu, maarifa yako Mungu, hekima yako Mungu Baba yetu. Mungu Baba, ninasema asante hata kwa ajili ya kutuinua kwenye ile biashara na zile wajibu wa moto tunaofanya kwa ajili ya utukufu wako Mungu, kwa kuwa Baba yetu wewe mwenyewe unajipatia utukufu. Kila mmoja alionaye atakuona we Mungu Baba kwa uhalisia, haijalishi inaonekanaje kwa wengine, lakini Mungu Baba yangu, ninajua wewe unapata heshima. Ninakushukuru Mungu Baba kwa kunipa baba wa rohoni ambaye ananilea vizuri na kunipa hekima na maarifa. Mungu Baba, ninasema asante kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninakushukuru hata kwa ajili ya wale rafiki zangu na mabinti wengine ambao wanaona ya kwamba wametengwa, wameumizwa, wanaweza sana kuja ibadani. Mungu Baba, ninakushukuru kwa kuwa nitachukua hatua ya kuwapelekea shukurani ya kwamba waje ibada za majibu kumsikiliza Mungu Baba mwenyewe akiongea live kwa live. Baba Mungu, ninasema asante, shukrani zote ninashukuru kwa damu yako imekuwa.
Imekuwa. Naomba tumalizie. Hebu tuambie tuongoze wa shukrani. Ili nataka nione maumivu yako kutoka kwenye kilindi cha moyo.
Tuseme Mungu Baba, asante kwa ajili ya kuhani Amani, asante kwa ajili ya mahali ambapo alienda kituo cha Peramiho, maumivu yote ambayo alikutana nayo, tunakushukuru kwa maana ilikuwa ni darasa kwake. Asante kwa ajili ya yale aliyokutana nayo na kanisa wake na kununuliwa wake, ni yale ambayo yalikuwa ni darasa kwake, ilikuwa ni sehemu ambayo ya kuvuka Kwake kwa damu ya msamaha. Asante Baba kwa ajili ya leo hii, kwa amani, familia yako na makuhani wote tunakushukuru kwa sababu haya yote Mungu Baba yalikuwa ni darasa, yalikuwa ni kufunguliwa kwa ajili ya yale yanayokuja mbeleni na wale ambao watakaofuatana na mahali ambapo pa kituo, ili kwamba apate ufahamu wa kuwahudumia wengine kupitia nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Imekuwa.
Imekuwa sasa sisi ndio tumekuombea, ila wewe kama Amani sijasikia. Yaani umetumia elimu. Umenielewa? Umetumia nini? Elimu. Yaani sisi ndio tulikuwa tunakuombea, ila wewe bado. Au mnasemaje? Nataka tusikie wewe.
Seme
Yaani maana yake ni kwamba umetupiga chenga ukakaa pembeni.
mimi kwa amani nimesimama mbele za Mungu kumshukuru Mungu Baba kwa ajili ya yale ambayo nimepitia kituoni, huzuni ambayo nimekutana nayo, majeraha ambayo nimekutana nayo.
Mimi
Leo hii Mungu Baba ninakiri kwako kwa kukushukuru kwa yote ambayo nimekutana nao kituoni, majeraha yote, mateso yote ambayo nimekutana nao. Leo Baba ninageuza kwangu kuwa shukrani mbele zako, kuwa darasa mbele zako, kwa damu ya msamaha imekuwa.
imekuwa hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hivi unafikiria atawalaumu wale tena? Eh? Si rahisi. Hapo maana yake amefanya nini? Mwingine huyo hapo. Lakini basi tumemaliza. Asante. Hebu mpe kifaa nisikie anavyoombea kamati. Nisikie anavyoombea kamati. Maana kamati imemuumiza kweli kweli.
Shika neno la Bwana. Sema nashukuru kwa ajili ya kamati ambayo ni nzuri ya ajabu, ambayo Baba imenivusha kwa staili ya ajabu, kwa kuwa jinsi walivyokuwa wanaongea, ninajua walikuwa wanatengeneza moyo wangu ili niweze kukaa vizuri ile nchi ya South Africa na wale wote ambao unaongoza kule South Africa. Nakushukuru Baba kwa kupitia kituo hiki cha shukrani. Mimi najua nimevuka mimi na familia yangu kupitia kamati ambayo walivyotamka wakasema ya kwamba lazima utoke kule South Africa sasa hivi mpaka mambo yote yawe vizuri. Ninakushukuru kwa kuwa ndivyo ninavuka kwa mapenzi ya Mungu Baba. Ninakushukuru kwa kamati yote. Mimi najua ya kwamba wataendelea kuwavusha wengine kwa staili hiyo hiyo ya kwamba lazima wawaambie ukweli kwa damu ya shukrani na kuchagua.
Imekuwa hiyo. Shika neno. Unapiga pawa tena. Akienda kuwapiga pawa anajiwasha mwenyewe. Si kweli sio kweli? Mmeelewa sasa? Tumevuka hatujavuka? Mbona sisikii sauti ya watu? Ndio tunaendelea. Kila mmoja atashukuru hapa, kila mmoja. Sio mchezo ya. Jamii imebadilika tayari. Tumwambie Mungu asante. Baba, tunakupenda, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha. Tunakubariki, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya kutuvusha. Ubarikiwe, utukuzwe kwa ajili ya ibada hii ya ajabu ambayo imembadilisha kila mmoja kwa damu yako. Imekuwa. Sema Mungu Baba, tunalibariki jina lako asubuhi ya leo kwa ajili ya ibada hii ambayo inaingiza ndani ya moyo.
Shiwe